All, this is the sad day for journalists, not for Pastor Mwai. Analeta plain clothes, you cannot pass that road. Ukiona kamera, wanachukua kamera, wana delete everything. First of all, wame delete everything in my phone, in my memory card. Wamevunja kamera yangu lens moja. So I'm asking President Ruto, this is what you order your people to do. This is very wrong to a plain clothes police to do this for journalists. Yeah, swali.
Hapo tumeweza kuongea na mwana Citizen, mwanahabari wa Citizen pale, na ambaye ameweza kusema kuwa ameweza kunyang'anywa kamera pale na mpaka sasa hivi hawajamrudishia kamera, anaweza kudelete zile video alikuwa amechukua. Do you think IPOA wamelala kwa kazi yao? Kwa sababu serikali, polisi wanafaa kuruhusiwa kufanya kazi yao na wana media tunafaa kuruhusiwa kufanya kazi yetu.
What I can say, even IPOA, hizi kesi zikienda mbele huwa zinaisha tu. Hizi cases tumehad cases mingi kwa maandamano, journalist wanapigwa, but hizi cases huwa zinaishia. Hakuna tujaisikia mtu mmoja amekuwa compensated about these incidents. Up to now, hakuna mtu mwenye mwaisikia amekuwa compensated about these incidents. Yeah, tunasikia story inaenda hivi. The last maandamano, one of the journalists from Nakuru alikuwa hit with the police on camera. Up to now, the same same police is working free. So, which country are we?
Maybe Bishop, hii ni kanisa na kama bishop maybe anafaa kuwajibika kukua, kwa sababu kama ana preach the true gospel anafaa kusimama na ile maybe utu na maybe kuungana na Wakenya ama maybe kuungana pia na wale polisi. Do you think itakuwa wise for him maybe to release the CCTV footage so that maybe the culprit ama wale polisi wameweza kufanya against what they are supposed to be doing maybe waweze kuwa held capable ama held nini?
About CCTV, sijui kama unaweza ona CCTV ziko hapa, but you don't know whether they are recording, zina record. So kwa CCTV tutoe, but these clips zenye zina circulate online, journalist wakipigwa. Saizi nimeachilia clip ya kuna the Sauma na amenitumia clip nikipigwa, sikuwa najua ana record. Yeah. Then nikikuja kuitisha my memory card, wanasema hawana. Na the clip inaonyesha this police anatoa memory card kwa my camera, ana delete everything, then ananipiga. So now I'm asking, this is justice?
Haya, okay, sawa.
Na sikuwa tunatumia simu. Na wameambia vizuri sana. Pia ndio hii badge niko nayo. Wanaijua vizuri sana. Mwenye macho ambia angalie.
They mishandled him very bad.
Wamekupiga? Wamenipiga ni GSU officer.
Huyu eyewitness.
Yes. They really manhandled.
Kuja, kuja, kuja eyewitness, kuja hapa.
He has been, it is
Kuja, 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 simama hapa, simama hapa tena.
Angalia kamera.
Angalia, angalia kamera.
Jina.
Kwa majina naitwa Jackson Kitambi Mugazia, na sijapenda hiki kitendo cha mwanamedia venye amemishandoliwa, amemanhandoliwa na watu wa GSU. It is very bad. They have even spoiled the properties. Even the flash disk, the camera ni kama imevunjika. Wamemvurutanisha hata wange arresting has an order. Una arrest mtu ukiwa sober, sio kama umekuja umekunywa pombe, na hata walikuwa wananuka pombe. Wamevunja kamera zake, wanamweka hata wanamuitisha pesa, na akiwa huko wanamuitisha pesa bado. That's bad. Na hata vitu zake hawajamrudishia na ako hapa. Mnafaa mfuatilie, we must condemn that.
Umejionea?
Yeah, nimeona it's bad. Sasa kama yeye anafanyiwa hivyo na wewe pia ni mwana media, what will happen to you? It is bad. We have to come against this activism ya kutesa mpaka hata kudhulumu media. And media is our voice. This media is what can only help us. Is coming here to ship us, anataka kutupea kazi kwenda Qatar hapa, anatupeleka Middle East kwa slavery. Pastor amelipwa, tuandikishe majina hapa tuende Middle East. Sasa wakati sisi tumekuja tuandikishe hiyo kwenda hiyo kazi, ndio wanafukuza media na kupiga watu media yetu.
Sasa, safi, safi, safi.
Unataka kuniarrest mimi na mimi kamera huyu ndio natetea apate kamera yake.
Bwana kadi nataka kadi. Sasa ndio kufanya na uliza nani? Sisi ndio mnachukua kadi yangu hapa hivi. Nataka kadi yangu. Bwana mimi mkinipatia kadi mimi naenda, sina shida, nipatieni kadi. Ndio nakwambia nataka kadi yangu, sio vitu vingi, nipatie kadi basi. Wewe ndio ulichukua basi, nipatie kadi. Hakuna kitu kingine mimi nataka.
Kama umekuja na kadi hapa ama hujakuja na yeye.
Hakuna kadi hapa, wameshachomoa kadi ndani ndani, hakuna kadi. Simu nimerudishiwa, Flash disk sijarudishiwa na nini kadi.
Sasa kama umetolea na huko ndani
Na pesa.
Imetolewa hapa, imetolewa hapa, imetolewa hapa ndani bwana.
Mwenye alikuwa amechukua kamera alikuwa amechukua ya nini?
Mwenye amempatia kamera.
Mwenye alikuwa amechukua kamera alikuwa amechukua ya nini?
Bwana, kadi
Mwenye alikuwa amechukua kamera alikuwa amechukua ya nini?
Mpaka pesa. Na kama amekuja kama
Ngoja, kadi imetolewa ikiwa hapa ndani. Kamera nimetoa wapi? Kamera nimetoa wapi?
Nani amechukua?
Mwenyewe mnajua wenyewe, mnajijua wenyewe. Bwana, bwana niwache nini bwana, mtanipatia kadi mwache ufala hii bwana.
Umekuja tena na Hakuna mtu amekutusi.
Umeanza kuongea tena
Anaitisha kadi yake bro. Anaitisha kadi. Usikuchukue kwa nini? Wewe ni nani?
Wewe ni nani mwenye unauliza kwa nini asitishe kadi yake na imechukuliwa?
Mbona msifanye kazi yenu wa media wafanye kazi yao? Mbona msifanye kazi yenu na media wafanye kazi yao?
Wacha media wafanye kazi yao, hawezi nyanyaswa.
Mpaka pesa mtampea.
Mpaka kuporwa, mpaka pesa zimeenda. Ai, kwani
Bwana, mimi kadi mtanipa.
Kadi ikuje, sisi tuende kazi yetu.
Kila mtu anafanya kazi yake bwana, tuheshimiane. Nina maneno, nimefanya kazi. Pole pole sasa.
Wamrudishie kadi yake bro.
Kadi yangu. Nitapewa na nani?
Hapana. Mtu wa maombi ametoka. Lakini najua mwenye alikuwa na kamera anafaa kupata na kadi. Alikuwa amechukua kamera ya nini? Sisi tuko kazi.
They know what they are doing, Mururi. Even mine ilichukuliwa na ikarudishwa.
Mko kazi.
They know what they are doing.
Kadi na flash disk. Hiyo ndio nahitaji.
Yangu imechukuliwa nikapigwa na ikarudishwa kwa sababu ya kuleta shida. They know what they are doing.
Boss, mbona wachukue kamera ni whatever they
Sisi tumetoka kwa kanisa, tumetoka kuomba kwa sababu tunaamini prophet wetu Mwai, na naomba Wakenya wacha tuamini mambo ya Mungu. Santaka kila mtu ana uwezo ya kutoa. President alitoa 20, mimi nitatoa 5. Kwanza nikipewa kama deputy natoa 100.
Lakini Muhesh, lakini wamenyang'anya watu wa media kamera na kudelete kazi yetu.
100. Hapana, wanafaa wawape. Hapana, uko na freedom ya kuchukua. Yule amechukua kamera ya wanahabari awarudishie. Na mnafahamu Maki ni nani? Hiyo siwezi kubali. Wako wapi? Nani ako naye? Nani? Ah, huyu. Huyu ni ndugu yangu. Wewe wapea kamera yao. Huyu anawapea saa hii. Iko wapi? Ni kamera gani? Nani kamera yake imeenda?
Makarena, kuna gari zinakuja.
Mpaka mpewe kamera, mpewe kamera yenu ndio tuweze kueneza injili. Si hata nyinyi mnajua. Kwa hivyo mtaibia pewe kamera yake, na kama hata pewa, si wewe uko na namba yangu na wewe uko na namba yangu. Sisi hapa tunataka amani, na amani ni tukae pamoja ndio tuweze kujenga nchi yetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Lakini Muhesh,
Nani amechukua kamera yenu? Nataka uniambie ni nani.
Hata huo afisa anajua, acha kujifanya ajui hapo, anajua.
Watupatie kadi.
Ni kamera.
Kamera amechukua amerudisha wakatoa mem card after kumpiga vita.
Lakini kuchukua kamera na kudhulumu watu hapana. Lakini vile nimesikia prophet anafurahia mkiwa kwa kazi na yeye. Asanteni, Mungu.
Bishop. Salimia hata watu. Bishop. Bishop.
Unajua mtu amechukua kadi yangu. Wewe ndio unajua. Wewe.
Wewe ni mshirika wa Mungu. Kama
wewe unajua mtu amechukua kadi yangu wewe. Wewe unajua mtu amechukua kadi yangu.
Toa kadi. Hiyo uzee yako ya kanisa itaisha leo.
Anajua.
Unarudishiwa kadi.
Pesa kuibe kadi,
Kama unachukua nani anajua ulikuwa na kadi hapa?
Wewe unaweza kuja kazi bila bunduki kwa kiuno.
Wewe mbona anacheka? Mbona anacheka huyo jamaa?
Si anajua kitu amefanya.
Atalia. Unataka alie?
Nataka arudishe kadi yangu.
Hakuna haja kuongea vibaya. Sisi wote ni Wakenya.
Kila mtu ako kazi bwana.
Hakuna haja kuongea vibaya.
Si vizuri. Hii kanisa sina na
Wacha
watu wa
Kamera nyuma umuone kama ana hiyo kadi yako na kadi huyu jamaa, na hii ni kitu ya kumtia mtu hapa ni kanisani. Watu wa media baki na right yao. Wamekuja na amani.
Pia sisi tunaombanga na tukujangi kanisa. Tunakuja kudhulumu watu hapa bure.
Kanisani. Hii ni kanisa hata Lakini mnataka maandamano.
Memory card. Kwani memory card mmepelekea Mungu? Ama mmepeleka kama sadaka?
Media hakuna media inasema kazi yao, lakini hao sasa kuna makarani kuheshimu kazi yao, hatuwezi kufungua vita. Huyu hapa hivi
Wakaniingiza hapa ndani, wamenitandika, wameninyang'anya kamera, flash disk, na kamera nimerudishiwa bila disk ndani yake, SD card. Yeah.
Sasa huyo wa polisi umemjua ni nani?
Sijui walikuwa wengi kadhaa. Ile tunaweza jua wao, CCTV ziko kwa hii kanisa. Zikitolewa CCTV wote watajulikana ni kina nani. Nimeshika tu mtu mmoja wa kanisa ambaye alikuwa anawasupport. Yeah.
Kamera umerudishiwa?
Kamera nimerudishiwa.
Na imeharibiwa ama bado?
Haijaharibiwa, ni kadi imetolewa. Yeah.
Na kuna vitu ulikuwa umerekodi na
Nimesha rekodi vitu ndani hapa, material like 30 minutes nimekuwa nikirekodi hapa hivi. Yeah.
So ombi lako ni gani?
Mimi nataka kadi yangu irudishwe na wale ambao wamehusika kwa hii kitendo kupiga mwanahabari. Mwanahabari anafanya kazi yake, kwa nini mpige mwanahabari? Kila mtu ako kazini hapa, tuheshimiane, kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake. Kwa hivyo haki inafaa itendeke. Hawa maafisa ambao wamehusika na watajulikana tu iwapo CCTV itafunguliwa ya hii kanisa, maanake imeonyesha wazi ni kina nani pale, tutajua ukweli. Yeah.
Hii ni mara ya kwanza polisi kuhangaisha wanahabari ama?
Si mara ya kwanza. Naambiwa hapa asubuhi pia kuna mwanahabari mwingine pia amenyang'anywa kamera, wakadelete kadi yake. Sio kitu ya kwanza, si kitu geni hapa. Hususan leo hii sio kitu geni. Mimi ni wa pili sasa hapa hivi kuathirika. Yeah.
Sawa sawa. Thank you. Haya.
Niliweza kufika katika sehemu hii, niliwapata wakiwa katika area hii, na kusema ukweli mmoja wao aliweza kuniharas, na wakati nilimwonyesha mpaka kitambulisho ya kazi, ikakuwa like ni kama amesharudi chini, lakini sasa akaanza kunitisha nini, kunitisha pesa ya kwamba nikampatia hongo. Kwa hivyo mimi kitu ningependa kusema ni ya kwamba serikali wako hapa kwa protect wananchi, lakini hawako hapa kuweza kuharas wananchi. Mtu mwingine ambaye anafaa kupewa heshima yake ni mwanahabari. Mimi siwezi kuja kucover what is happening at this place, alafu nakuwa harassed na ni haki yangu kufanya hii kazi. Kwa hivyo hili jambo ningependa lichukuliwe hatua na president popote ambapo ulipo. If you are listening to us, hii habari iweze kukufikia ya kwamba tunakashifu hili jambo ambalo limeweza kufanyika katika sehemu hii ya hapa Roysambu katika Jesus Winners Ministry. Kwa hivyo kama sisi kama wanahabari tunataka haki yetu, mwanahabari aheshimiwe na awache afanye kazi yake kama mtu yule mwingine, kwa sababu hata askari mwenyewe ako kazini mwake, mbona akuje adhulumu yule mtu mwingine ambaye ako kazini mwake? Ni jambo ambalo linafaa litiliwe maanani na liangaliwe kabisa. Asanteni.
Sawa sawa. Thank you.
Wajue huku watu wanaharakia na huu msee, kuna nini wasee wetu hapa wamepiga wakati vitu zikachukuliwa. Amekuja hapa amekimbia mbio wenye alikuwa. Bado.
Hivyo ndo kuna kuanga.
Wakati wamekula pesa kutoka kwa serikali. Semeni kweli, kanisa ya kwanza pia.
Ai.
Sasa wanaenda wapi?
Si hiyo angeletwa kadi hapa.
Memory card iko pale ndani. Ai, Morojo ni
Kamera yake.
Yule jamaa anataka kurudia hapo.
Hmm? Gani?
Hiyo gari ya Kanjo.
We are saying yes, we want change in this country, and we are ready to die for change. We are ready to fight for change. We are ready to stand up for change. And we will never be afraid. We must rise. We shall overcome, my people. Hakuna ogopa. Usiogope. Sana, that's very wrong. That's very wrong. What you're doing is very wrong. Venye unafanya ni mbaya sana. And so, my people, we must not be afraid. We must organize our people, mobilize our people, educate our people, and bring our people out of mental slavery. The worst form of oppression is the oppression of the mind. The worst form of poverty is the poverty of the mind.